Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akipita teke teke mpige kule. Bwana asifiwe milele na milele. Shetani akipita tunapiga kichwani, tunapiga shingo, tunafyekelea mbali. Natumaini usalama salimini mtazamaji wa Efatha TV popote pale ulipo, uwe Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Efatha TV live kutoka Mwenge jijini Dar es Salaam. Langu jina naitwa Benjamin Kusenge, unaweza kaniita MC Kuse, sauti ya dhahabu. Mimi ni MC wa sherehe yako. Karibu sana. Hii ni Efatha TV live kutoka Mwenge jijini Dar es Salaam. Tunapatikana upande wa Other Channel kwa wale wanaotumia kisimbuzi cha Azam TV. Tunapatikana chaneli nambari 18 kwa wale wanaotumia kisimbuzi cha Continental. Karibu sana. Kazi yetu ni kuhakikisha tunaupeleka ulimwengu kwa Yesu. Kazi yetu ni kuhakikisha tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Hiki ni kipindi pendwa kinaitwa Days of My Youth. DOMY ni kipindi ambacho kinakulenga wewe kijana kwa kukupa mafundisho mazuri ambayo yatakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Siku ya Ijumaa ndio siku ya leo, siku tulivu kabisa, jioni ambayo imebarikiwa na Mungu. Usipange kwenda kutazama chaneli nyingine, tulia hapo hapo utazama Efatha TV, mambo mazuri yanakuja. On studio siko peke yangu, niko na mwenzangu Veis Edward. Twende break fupi na tukirejea hapa itakuwa ni Inside DOMY. Yes, tumerejea tena. Hii ni Inside DOMY. Hapa tunasanua na vitu muhimu kweli kweli tunasanua na vitu muhimu ambavyo kijana unahitaji kuvijua hasa katika kipindi hichi cha hii miaka yetu ya ujana. So, karibu sana. Kama ndio unafungulia televisheni yako, hii ni Efatha TV, kipindi hewani ni DOMY na hii ni Inside DOMY. Ngoja nikwambie tu kwamba kipindi kilichopita Veis Edward alikuwa yupo na Deo na wakajadili pale mambo ya karama za Roho Mtakatifu, namna ya kutunza karama, namna gani unaweza kutunza karama yako. This week amekutana na vijana, wamejadili mambo mazuri sana, namna ya kumtukuza Mungu katika kipindi cha ujana. Katika Inside DOMY siku ya leo nimekuandalia nini? Na nimekuandalia kitu kidogo amazing, kizuri ambacho utajifunza. Nisikilize, tulia vizuri. Katika Biblia ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza, ukianza ile 1, 2 na kuendelea, wanaelezea pale mwanamke mmoja ambaye anaitwa Hana. Kulikuwa kuna Elkana. Elkana alikuwa na wake wawili. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Penina, mke wake wa pili alikuwa anaitwa Hana. Sasa Penina alikuwa na watoto lakini Hana alikuwa hana watoto. Sasa walikuwa na tabia kila mwaka wanaenda kwa kuhani Eli kule, wanakwenda kufanya maombi na kutoa sadaka. Lakini unajua machungu ya mtu ambaye hana mtoto. Hana alikuwa hana mtoto, lakini Hana alikuwa anaomba sana. Yaani Hana ni alikuwa anaomba mno. Ilifika muda Hana anaomba yani mpaka midomo yake inakuwa inacheza cheza, mpaka mume wake akawa anamuuliza, vipi, mbona midomo yako kama inacheza cheza au umelewa? Hana akawa anamjibu mume wake anamwambia Elkana kwamba hapana, sijalewa, nimemimina roho yangu kwa Bwana. Hana alipokuwa akiomba, siku moja aliomba akawa anamwambia Mungu kwamba Mungu, mimi ukinipa mtoto nitamtoa kwako. Yaani aliweka nadhiri kwa Mungu kwamba Mungu, mimi ukinipa mtoto nitamtoa sadaka kwako, sawa? Na ukumbuke Biblia hii inasema kwamba Mungu ndo alilifunga tumbo la Hana. At the end Hana alikuwa anaomba sana na kuhani Eli alienda akamuombea, akamwambia nenda uwe na amani. Hana alikuja akapata mtoto. Yule mtoto ndo anaitwa Samueli. Baada ya kumpata Samueli, hivyo unaijua furaha ya mtu kupata mtoto? Yaani alikuwa hajazaa kwa muda mrefu. Yaani Hana alikaa muda mrefu hajazaa. At the end Mungu akaja akambariki, akambless, akampa mtoto ndo ambaye alikuwa anaitwa Samueli. At the end kweli Hana alifanya kile kile alichokifanya. Alienda alimtoa sadaka Samueli akamwacha kule kwa kuhani Eli, akawa anatumika kule. Sasa kitu kimoja ambacho natamani kijana mwenzangu ujifunze. Hana baada ya kupata mtoto alimtukuza Mungu kwa namna ya pekee sana. Hana baada ya kupata mtoto alimsifu Mungu kwa namna ya pekee sana. Ngoja tukasome Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Mstari wa 7 Biblia inasema, Bwana hufukalisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Mstari wa 8 Biblia inasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili wakatishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Haya ni maneno ambayo Hana aliyaongea baada ya kupata mtoto. Yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa anamtukuza Mungu. Akawa anamwambia Mungu, we ni Mungu unayetajirisha na we ni Mungu unayefukarisha. We ni Mungu unayeshusha chini na we ni Mungu unayeinua juu. Wewe ni Mungu ambaye unafanya mambo mengi. Hana alimtukuza Mungu kwa namna ya pekee sana. Alitoa sifa zake moyoni, alimtukuza Mungu, alimsifu Mungu. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie kijana mwenzangu, hakikisha unajitahidi kumtukuza Mungu katika mazuri ambayo unayapata. Hana baada ya kupata mtoto alimtukuza Mungu kwa kumwambia wewe ni Mungu unayetajirisha, wewe ni Mungu unayefukarisha, wewe ni Mungu unayeinua kutoka chini na kuleta juu. Vipi kijana mwenzangu, ukibarikiwa huwa unapata muda wa kumtukuza Mungu na kumsifu? Wengi wakibarikiwa, vijana wengi wakibarikiwa huwa wanabaki wenyewe tu kujisifu kwamba mimi najua, mimi nina akili. No. Hana alipobarikiwa alimtukuza Mungu. Hata wewe kijana mwenzangu utakapobarikiwa umtukuze Mungu. Lakini pia sio utakapobarikiwa tu, tujifunze kwa Ayubu. Ayubu alipitia magumu mengi na Mungu mwenyewe alikuwa ameruhusu, lakini Ayubu aliendelea kumtukuza Mungu hata wakati anapitia hivyo hivyo magumu. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, kuna magumu mengine unapitia ni Mungu ameruhusu, lakini usidiriki kumkosea Mungu, usidiriki kumwacha Mungu. Endelea kumtukuza, endelea kumsifu. Mungu atakuinua, kwa sababu Biblia inasema Ayubu alibarikiwa mwisho wake kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Kwa sababu alipitia magumu lakini bado alimtukuza Mungu. Hana naye alibarikiwa, akapewa mambo mazuri mengi, akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto alimtukuza sana Mungu. Kwa kijana mwenzangu unayenitazama popote pale ulipo, upitie magumu, upitie mazuri, hakikisha unamtukuza Mungu. Na hii ndio nilikuwa nimekuandalia siku ya leo katika Inside Domi. Twende break fupi na tukirejea hapa tutakuwa na Vace Edward wamejadili namna gani kijana anaweza kumtukuza Mungu. Twende break fupi, tukirudi hapa Vace Edward atatujuza vizuri na vijana ambao ameketi nao.
Yes, ni siku nyingine tena nzuri ambayo Bwana wetu ametufanyia. Tumeweza tena kuiona siku iliyo nzuri, siku ambayo ina utukufu kwake. Kwa sababu sio kwa nguvu zetu, sio kwa uweza wetu, ni kwa nguvu zake na uweza wake yeye atupae pumzi kila itwapo leo. Sio rahisi kuifikia siku hii ya leo kwa sababu wapo wengi ambayo walitamani kuiona siku hii ya leo lakini hawakupata kibali. Mimi na wewe ambao unanitazama wakati huu kupitia EFATHA TV tumepewa neema. Yaani hii neema ni ya kipekee sana. Tumeweza kuiona tena siku iliyo njema. Ni Ijumaa tulivu sana, na mahali popote ambapo unaisikia sauti hii unajua kabisa ni kipindi kimoja tu kimeanza na sio kingine. Hiki ni kipindi cha Domi kutokea hapa hapa EFATHA TV. Mimi jina langu naitwa Vesi, na nikwambie tu hapa leo mimi siko peke yangu. Nipo na wageni ambao wameweza kufika siku ya leo katika kipindi chetu na tutaenda kujadili mada yetu nzuri. Kama upo mbali au hujawasha TV, unatutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii, basi pale YouTube tuko live kabisa kwa jina la EFATHA TV. Kipindi cha Domi kipo hewani wakati huu. Lakini pia kama unatumia Facebook, basi unaweza ukatupata vizuri tu kupitia jina la EFATHA TV. Instagram sasa na kule Instagram utatupata kwa jina la EFATHA TV. Mimi jina langu naitwa Vesi. Kama nilivyokuambia, nipo na wageni humu ndani na natamani wajitambulishe majina yao, wanaitwa nani, lakini pia wanatokea wapi. Na nimekwambia tu siku ya leo tutaenda kuzungumza ni namna gani kijana anaweza kumtukuza Mungu katika maisha yake ya ujana. Na hapa nipo na vijana ambao tutaenda kujadili vizuri kuhusiana na hii mada yetu, kumtukuza Mungu katika maisha ya ujana. Najua ni ngumu lakini inawezekana. Apostle anakuambia ni ngumu lakini inawezekana pale ambapo ukiamua kutii na kukubali. Na uweze kutii na kukubali, lazima uweze kula yale mema ya nchi ambayo tumeachiliwa sisi wanawake. Na mimi nikwambie tu usiondoke kwenye TV yako, kwa sababu leo mimi nipo na hawa vijana kujadili vizuri, na tutaenda kuangalia ni namna gani tunaweza kumtukuza muumba wetu tukiwa katika maisha yetu haya ya ujana. Najua tunakutana na changamoto nyingi, tunakutana na vishawishi vingi. Sasa namna gani tunaweza kukabiliana na hivyo vishawishi na hizo changamoto ili tuweze kumtukuza muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu.
Amina, amina.
Natamani niwafahamu kwa jina, unaitwa nani na unatokea wapi, ili tuweze kuendelea na mada yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Winston Hassan, natokea kanisa la Efatha Kijichi, mkoa wa Temeke.
Okay. Siku ya leo tumetembelewa na watu wa Kijichi. Jamani, watu mnajiuliza kwa nini kila siku anaenda Kimara, wanaongea na Deo nini? Leo tumewaletea watu kutoka Kijichi. Anasema anaitwa Winston, anatokea Kijichi. Lakini pia pembeni yangu niko na mrembo. Atajitambulisha anaitwa nani na anatokea wapi. Karibu dada mrembo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Laura Lucas Kisasa. Ni kijana wa hapa kanisa la Efatha mkoa wa Mwenge.
Karibu sana Lola. So mara ya kwanza tunafanya kipindi, si ndio?
Asante. Kabisa.
Yes, kama wewe ni mtazamaji wa Domi, bila shaka unamfahamu Lola. Ni binti ambaye tuko naye katika vipindi vyetu na anafanya vizuri. Unaweza ukamfuata kwa ajili ya mambo ya afya. Bwana hajatambulisha cheo chake, lakini mimi nakusanua tu, huyu ni daktari bwana, Daktari Lola. Yes, turudi sasa kwenye mada yetu ya leo. Mada yetu inasema kumtukuza Mungu katika maisha ya ujana. Tukianzia upande wako Lola, ukisikia neno kumtukuza Mungu, wewe kwanza unalielewaje?
Kwa upande wangu nilivyojaribu kulitafakari na Mungu pia alinisaidia, kumtukuza Mungu ni ile namna ya kumweka Mungu aonekane kwanza. Mungu achukue nafasi kwanza katika maisha yako. Nikimaanisha kwamba kumtukuza Mungu ni kama kuonyesha sifa kwa muumba wako. Yaani nisionekane mimi bali aonekane yeye.
Ila ni yeye atukuzwe.
Yeye atukuzwe.
Okay.
Kwa hiyo kama kuishi kwangu, basi watu wakiniona wasinione mimi, wamuone yule Mungu, wazione zile tabia za Mungu, ule uzuri wa Mungu ndani yangu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nikajua kumtukuza Mungu ni maisha ya sifa ambayo yanamuelekea Mungu.
Okay. Sawa. Na upande wako kaka, ukisikia neno kumtukuza Mungu unalielewaje? Kwanza unalipokeaje? Ukiachana na neno kulielewa. Wewe mtu anapokuambia napenda unavyomtukuza Mungu wako, neno wewe unalipokeaje kwanza hilo neno?
Kwa ninavyoelewa neno kumtukuza Mungu ni kumpa Mungu sifa, utukufu, heshima. Hata yani katika kumtukuza Mungu haijalishi kwamba umepitia kwenye hali gani, iwe kwenye machungu au kwenye furaha. Kwenye swala la kumtukuza Mungu ni jambo ambalo kila mtu inabidi alifanye.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaposema kumtukuza Mungu ni kumpa Mungu sifa. Aidha hata kama umepitia kwenye machungu au umepitia kwenye furaha.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa kumtukuza Mungu katika hali zote ambazo tunakutana nazo.
Amen.
Nafikiri ni kama hivyo.
Okay. Tuanzie upande wako wewe. Unamtukuzaje Mungu wako?
Mara nyingi mimi namtukuza Mungu kupitia maisha yangu,
Okay.
kupitia kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa kile ambacho amenipa. Sometimes hata kama nikaona kuna hali fulani napitia, napenda sana kumwambia Mungu asante, na pia namtukuza kwa kile ambacho nakipitia, kwa sababu najua kuna mahali ambako anataka nifike, lakini ili nifike hapo kuna kitu lazima nikivuke kwanza. Kuna mtihani lazima niuvuke kwanza ili nifike kwenye level nyingine. Kwa hiyo napenda kumtukuza Mungu kwa sababu ule ufahamu wa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja mbele yangu ninao.
Okay.
Kwa hiyo napenda kumtukuza Mungu kwa namna hiyo.
Okay. Okay. Unadhani kwamba vijana wengi ambao wapo sasa, ninazungumzia vijana wa sasa, wanamtukuza Mungu wakiwa ndani ya kanisa au hata nje ya kanisa bado wanamtukuza Mungu?
Kuna vijana wengine wanamtukuza Mungu wakiwa kanisani tu, lakini kuna wengine kina sisi tunamtukuza Mungu sehemu zote. Tukiwa kanisani tunamtukuza Mungu kupitia uimbaji, kucheza.
Wow.
Yeah.
Kwa leo niko na mwimbaji hapa. Basi Positive Vibe utatuimbia siku hii ya leo.
Amen. Amina.
Okay, sawa. Sasa hapo kupitia kazi hatujafahamu. Kazi imefanya, yaani unafanyaje fanyaje mpaka unamtukuza Mungu kupitia kazi unayofanya? Tunatamani tufahamu, usitunyime uondo, tuambie kwamba mimi kazi yangu ni hii na hii, kupitia kazi yangu na wahubiria wengine, kupitia kazi yangu na waimbia wengine na vitu kama hivyo.
Okay. Mimi pia nikiwa kazini napendaga kumwimbia Mungu na wafanyakazi wenzangu pia wanafurahi.
Oh, wow.
Yeah. Wengine ni wa upande wa pili, lakini Wanafurahi kile ambacho ninakifanya.
Okay. Unakifanya. Okay.
Kwa hiyo napenda kumtukuza Mungu kwa sababu najua kuna wengine ambao walitamani wapate kazi lakini hawana.
Hawana.
Lakini mimi ni nani mpaka nimepewa hiyo kazi?
Umepewa nafasi.
Nimepewa hiyo nafasi. Kuna lundo la watu wengi ambao wanataka hiyo nafasi lakini wamekosa. So mimi ni nani mpaka nimepewa hiyo nafasi? Sasa kupitia hicho ambacho ninakifanya, napenda kumtukuza Mungu kwa sababu ameniamini
Ndio. Ni kweli.
na ni upendeleo tu.
Okay. Okay, sawa. Kwa upande wako mtumishi wa Mungu, natamani nifahamu, unadhani ni njia zipi kijana anazozitumia kumtumikia Mungu akiwa nje ya kanisa?
Kwanza naomba niweke hili sawa. Kumtukuza Mungu ni mtindo wa maisha. Yaani kumtukuza Mungu tusiweke kwamba ni kuhubiri, kuimba ama hichi tunachokifanya. Yaani amka yako, kula yako, lala yako, vaa yako, kulala kwako ni sawa sawa na kumtukuza Mungu. Yaani iko tu kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu ni maisha ya ibada. Ni ibada. Siwezi nikasema namtukuza Mungu kwa kusema, kwa kuimba, kwa kuhubiri kama sina ibada na huyo ambaye ninamtukuza. Ni lazima niwe na ibada kamili. Kwa hiyo hata kama nikiwa nje ya kanisa, nitahakikisha asubuhi yangu mpaka kulala kwangu, maisha yangu yana utukufu unarudi kwa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kumtukuza Mungu ni ibada. Na anasema kwamba kuishi ni Kristo. Sasa kama kuishi ni Kristo, inamaanisha si mimi ninayeishi, ni Kristo ambaye ndani yangu. Kwa hiyo yani ninavyoamka ninatakiwa watu wamuone Kristo. Ninapotokea kwa watu, watu wamuone Kristo. Kuvaa kwangu watu wamuone Kristo. Kula kwangu watu wamuone Kristo. Ninakoingia na kutoka watu wamuone Kristo. Ninapoenda kulala watu wamuone Kristo. Kwa sababu kuishi ni Kristo.
Okay. Ndio.
Hiyo ndo ibada. Na kumtukuza Mungu ni maisha ya ibada.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikatofautisha mtu anasema ninamtukuza Mungu, ninaweza nikaja kanisani nikasema namtukuza Mungu. Nikitoka nje mimi sio mlokole kabisa. Yaani utasema huyu ni Laura? Hapana. Kwa hiyo ukisema unamtukuza Mungu, una reflect maisha yako ya ibada na ibada ya huyo unayemtumikia. Na ikiwa nje ya hapo ndo utaona sasa kuna unafiki ambao unaanza kuuona, ama ni ile sema vuguvugu ambazo unaanza kuona kwa mwanadamu. Yaani ni kwamba iko hivi, ninachofahamu, unakuwa vile unachokilisha. Yaani unaonekana vile vase unavyo nini unalisha nafsi yako ama roho yako.
Okay.
Kwa kama mimi maisha yangu ni ibada na nina mahusiano mazuri na huyu Mungu ambaye ninamfahamu, automatic by default nitakuwa ninamtukuza huyu Mungu.
Okay. Kwa hiyo wewe Lola unapingana na kauli ya kaka kusema kwamba
Ninapingana kabisa.
kumtukuza Mungu ni kwa kupitia sifa. Yeye amesema hivyo.
Yes.
Wewe unasema kumtukuza Mungu
Yes. Ni mtindo wa maisha yako na ni ibada tosha.
na ni ibada tosha. Okay, sawa. Natamani nifahamu ni njia zipi ambazo wewe unazitumia ukiwa nje ya kanisa, unazitumia ili kumtukuza Mungu wako.
Okay. Kumtukuza Mungu wangu. Okay. Nikiwa nje ya kanisa kabisa. Mimi ni daktari wa wanadamu na bado nipo masomoni mwanafunzi.
Okay.
Ni neema kuwa daktari, sababu daktari pia ni somo ambalo ama kozi ambayo
Ni ngumu.
sio ngumu, inakaribia kutaka kuzijua siri za uumbaji wa Mungu.
Okay.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna wakati nikiwa labda let's say labda unamwangalia mwanadamu katika mfumo wa chakula, hivi Mungu alikuwa anawaza nini kufanya hivi, inakuja kama bomba yaenda hivi, unakuja kuambiwa ndo kila kitu kina kazi yake. Kwa hiyo unakuja ni Mungu kama anakupa, anakushirikisha siri ya uumbaji wake. Sasa nikiwa najua let us say mgonjwa anakuja, nikampa matibabu na akapona.
Ndio. Okay.
Kuna wakati kuna ugonjwa mwingine unasema ugonjwa sidhani kama mwanadamu anaweza akapona kwa sababu ya namna ulivyosoma.
Okay.
Lakini Unakuja kuona unauelewa mwingine ambako kuna Mungu ambaye yeye ni Jehova Rafa, mponyaji. Anakuja yule mwanadamu anapata neema ya uponyaji, anapata kuponyeka.
Anasimama tena.
Anasimama tena. Kwa upande wangu mimi ambaye namfahamu huyu Jehova Rafa, afu nafahamu na aina ya ugonjwa pale kwa kiuma, nasema huyu hawezi kupona tena. Nadhania nitamchukulia Mungu kirahisi?
Hapana.
Sio rahisi. Na hata yule mgonjwa akifurahi kwa sababu amepona, bado sifa na utukufu itakuwa ni kwa Mungu. Kwa hiyo nitafanya 1 2 3 kwa ajili ya yule mgonjwa kupata uponyaji, na sifa na utukufu urudi kwa Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa mimi natamani nifahamu kwamba kuna umuhimu wowote kijana kumtukuza Mungu?
Kwa kijana?
Ehe.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa kijana kuna umuhimu mkubwa katika kumtukuza Mungu.
Natamani nifahamu umuhimu
Kinamna gani? Kwanza tufahamu kipindi cha ujana ni kipindi cha mpito.
Sana.
Yaani hakirudi tena. Na ni kipindi ambacho tuseme ni kirefu. Mungu ametupatia neema hiyo kwa tunafahamu haraka haraka miaka 13 mpaka 45 hivi. Kwa takwimu wewe utahesabika kwa kijana. Biblia inatuambiaje? Maisha ya mtu yanahesabika kwa hayo ilikuwa ni mawazo ya Daudi, miaka 70 akiwa na nguvu sana miaka 80. Lakini sasa turudi huku. Kwa ajili gani ni kipindi kifupi?
Okay.
Na kwa ajili gani kuna umuhimu wake? Kuna umuhimu kwa sababu katika hicho kipindi ndicho kipindi cha kujenga msingi wa maisha. Tukija kwenye Mhubiri 12:1 anavyosema mkumbuke Yes.
Mkumbuke Muumba wako.
Siku za ujana wako siku zilizo mbaya Yes.
kabla zijaja siku zilizo mbaya maishani mwako.
Kwamba ni kipindi ambacho ni muhimu sana.
Okay.
Na tukiangalia Timotheo alisema kwamba asiwepo mtu yeyote akaudharau ujana wako.
Ujana wako.
Yaani wewe usifanye kitu ambacho mimi nikakudharau. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni muhimu cha wewe cha kujenga msingi katika maisha yako, katika kufanya maamuzi ya maisha yako kiujumla.
Okay, sawa. Kwa kupitia ujana wangu hapo ni maelezo. Maelezo kuhusiana na ujana wangu kwamba ni kipindi kizuri cha mimi kufanya yaliyo mema. Sasa natamani kujua umuhimu wa kumtukuza Mungu katika haya maisha ya ujana ninaoishi. Okay, mtumishi wa Mungu. La kwanza,
umuhimu wa kumtukuza Mungu katika kipindi hiki. Kwanza nitafanikiwa kufanya maamuzi sahihi katika maisha yangu.
Okay.
Yes. Kuimarisha ibada yangu.
Dada amesema kwamba kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yake, lakini pia kuimarisha ibada yake. Kwako wewe unadhani kuna umuhimu wowote wa kijana kumtukuza Mungu katika maisha yake ya ujana anayoishi?
Amina. Kuna umuhimu wa kumtukuza Mungu kama mimi kijana. Kwa sababu unapomtukuza Mungu kunamfanya Mungu unamfanya Mungu awepo kwenye maisha yako, yani unamleta Mungu karibu na wewe, awe sehemu ya maisha yako.
Kuimarisha ukaribu wako wewe na Mungu wako.
na Mungu.
Okay.
Ili tukaiweke hivyo kwa sababu hata ukisoma kwenye Biblia inasema nimewaandikia vijana
kwa sababu mnayo nguvu.
Kwa sababu na nguvu. Sasa hichi ndicho kipindi ambacho tunatakiwa tuimarishe zaidi kuwa karibu na Mungu.
Okay.
Kwa sababu kipindi hichi ndicho ambacho sisi tuna nguvu. Ndio kipindi ambacho tunatakiwa sisi tutumike zaidi. Amen.
Okay. Okay, kwa upande wako mtumishi wa Mungu, unadhani maisha yako unayoishi yanamtukuza Mungu?
Ndio, asilimia zote.
Okay, sawa. Mimi natamani nifahamu kuna vijana ambao wakati wanakutazama hawajui namna gani wafanye ili waweze kumtukuza Mungu. Kwa hiyo wewe natamani utuibie siri kidogo vile ambavyo umefanya mpaka umeweza kumtukuza Mungu wako wakati huu, na wao waje wafanye wawe kama wewe. Yaani wewe uwe mfano kwao.
Okay. Mimi kipindi hicho cha nyuma.
Okay.
Mimi nilikuwa ni mtu wa mziki sana.
Okay.
Kwenye disco, mtu wa disco sana kipindi hicho.
Clubs, nini?
Sasa ilikuwa haipiti sikukuu sijaenda, yani sijaenda hizi kwenye majumba ya kujirusha. Yaani pia kule kwetu ilikuwa hata kwenye masherehe. Kwenye masherehe tulikuwa tunashindanishwa kwenye kucheza, tulikuwa tunashindanishwa.
Hayo ni maisha yako ya zamani, way back.
Maisha yangu ya zamani.
Okay.
Sasa namna ilivyokuwa, mamangu of course alinitoa kama limbuko.
Uzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza kwa baba kwa mama.
Okay.
Kwa hiyo mama nakumbuka aliniambia kwa mimi nilimwambiaga Mungu kwamba wewe utamtumikia yeye. Sasa nafikiri hicho ndicho ambacho kimesababisha mpaka mimi niwepo hapa leo.
Oh, wow.
Of course hata kuja Efatha nilianzia huko kwenye nani nyingine. Lakini Efatha nilikujaje? Kuna anko wangu alikuwa anakuja kule mkoani kunitembelea. Akija anakuja na vile vitabu ambavyo baba anaandika.
Anavitoa.
Kwa hiyo akijaga mimi nakuwa namuomba niachie hiki, yeye ananiachia, nasoma soma, simjui baba.
Na Apostle.
Yaani nilikuwa simjui ila nilikuwa nasomaga tu.
Okay.
So nilipokuja Dar es Salaam 2020, nilipokuja nikakuta kakaangu naye ameokoka, anasali Efatha. Hakuwaga ameokoka, alikuwa ni mvuta bangi. Sasa yeye ndo ambaye alisababisha nikaendelea kubaki Efatha.
Kwa sababu uliona mabadiliko kutoka kwake. Okay.
Yeye ndo alisababisha mimi nikabaki Efatha kwa sababu alikuwa ananishauri kila nikitaka kuna nini kwenda kwenye sehemu ambazo nimetokea,
Anakuzuia.
sio kwamba alikuwa ananizuia, yeye anatoa ushauri. Lakini huku ndani nasikia ila ni kweli natakiwa nifanye hivi.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinanifanya nikaendelea kupenda, na kule nilivyokuja Efatha nilipokelewa vizuri sana na waimbaji. Nilikuwa napenda kuimba tangia hapo mwanzo. Kwa hiyo nilivyokuja Efatha nilipokelewa vizuri na nimeokokea Efatha Mazizini. Kwa hiyo namna ambavyo waimbaji walikuwa wamenipokea ndicho kitu ambacho kisababisha zaidi nikaendelea kubaki tena kuwa Efatha.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa nimekubali. Ingawa mwanzoni inakuwa ngumu kwa sababu nilikutaga zile ibada za live, unakuwa mtu hauelewi kwa sababu sasa mimi nimetoka nyumbani naenda kuangalia TV. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, yale mafundisho ambayo yanafundishwa, unasema hichi ambacho kinafundishwa ni kweli. Na ndicho Mungu ambacho anataka sisi tusikie. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuimarika. Ndivyo ambavyo nimeimarika kwa namna hiyo.
Okay.
Nikakubali kusoma madarasa, nikakubali kubatizwa.
Kwa wakati huu mimi nikuache uongee nao, uwashauri nini wafanye. Kama ameingia kwenye vishawishi basi atoke. Kama alipitia changamoto ambazo zilimfanya yeye aache kumtukuza Mungu, basi atoke huko kwenye changamoto ili aweze kusimama vizuri katika ujana wake. Wakati huu uwanja ni wako.
Amina. Kijana mwenzangu, niko hapa kukushauri kwamba kuja kwa Yesu ni faida. Na hii faida nimeiona mimi mwenyewe kwenye maisha yangu. Nilikuwa mtu ambaye nafanya vitu ambavyo Mungu havimpendezi. Kwa hiyo cha kukushauri kama kijana, unatakiwa, dhambi ndio ambayo inatusababisha tukafanya vitu ambavyo Mungu havimpendezi. Kwa hiyo dhambi ndio ambayo inatusababisha sisi vijana tukashindwa kusonga mbele, tukashindwa kufikia mafanikio yetu. Sasa basi, kama kijana mwenzangu, niko hapa kukushauri, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitu kingine kama kijana unatakiwa ufanye, unatakiwa kuacha, yani uache tabia ile ya kukata tamaa. Kwa sababu kukata tamaa ndio kunasababisha ukashindwa kufikia malengo kama kijana.
Mara nyingi inatokea kwa sababu ya majaribu ambayo tunapitia. Sasa kama kijana mwenzangu, nakusihi sana usikate tamaa kwenye hicho chochote ambacho unakifanya. Iwe ni kidogo au ni kikubwa. Wewe kama kijana mwenzangu, naomba usikate tamaa. Nafikiri ni hayo ambayo nilitamani sana kuongea na kijana mwenzangu, nikushirikishe na wewe kuwa ukija kwa Yesu kuna vitu vingi na vizuri ambavyo utavipokea.
Okay, asante mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Okay, tukirudi kwako mtumishi wa Mungu kwa kumalizia, uzungumze na vijana ambao wanakutazama wakati huu, ni namna gani wafanye ili waweze kumtukuza Mungu wao katika maisha haya ya ujana ambayo tunaishi.
Kwanza leo hii tumetengenezwa na huyu Yesu. Tulikuwa kama labda wewe unavyofikiria haufai. Hata sisi tulikuwa hatufai hivyo hivyo. Akatuita akatufinyanga. Alisema kwamba yeye hajaja kwa ajili ya wenye afya bali ya wagonjwa. Kwa hiyo the way ulivyo, namna ulivyo, njoo hivyo hivyo. Sasa cha kwanza kabisa unatakiwa uwe udhamirie kutoka moyoni, ukubali wewe kama wewe. Daudi alisema kwamba nitaiungama dhambi yangu wala sitaificha, ili Mungu wangu aifahamu. Kwa hiyo unatakiwa ujue ni wapi unakosea na ukiri, ufanye maamuzi wewe kama wewe. Urudi kwenye kile chanzo ambaye ni Mungu. Katika hivyo peke yako hutaweza, yani peke yako huwezi kabisa. Tunamtegemea yeye, ndiye anayetuwezesha. Na namna unavyozidi kukaa karibu na Mungu, kukaa katika uwepo wa Mungu, maisha ya ibada, ndivyo yale mabaya ambayo yamekusudiwa kwako yanavyozidi kukaa mbali. Sio kwa sababu mtu anataka kuacha dhambi, bali ni yule pendo la Mungu ambalo linazidi kutuvuta kwake. Kwa hiyo cha kwanza, kubali, amua. Maisha kumtukuza Mungu ni kujikana, kama tulivyosema kwamba kuishi ni Kristo. Kwa hiyo unajikana, unajikataa kabisa, alafu unamwacha yeye achukue nafasi. Vingine vyote vinawezekana. Na utakuwa mtu bora sana. Yaani utakuwa mtu bora na Mungu atazidi kukutengeneza kila siku. Kwa hiyo usikate tamaa, usikae nyumbani. Watakatifu wanapokusanyika makanisani kwenye ibada zozote, nenda, kwa sababu kila siku tunatengenezwa na tunazidi kuwa watu bora na imara. Amen.
Asante sana watumishi wa Mungu. Nafurahi sana siku ya leo nilikuwa na nyinyi, nimefanya kipindi na nyinyi. Bila shaka kuna kijana mmoja nafsi yake imeponyeka. Kuna kijana mmoja nafsi yake imepata kile kitu ambacho alikuwa anakitamani kukipokea siku ya leo. Kwa sababu hapa hatujiongeleshi, hapa tunahubiri habari njema kwa wale ambao hawamfahamu Kristo, hawamjui Kristo. Kupitia sisi nafsi ya mtu mmoja inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kupitia sisi tunawavuna na tunawaleta, na mwisho wa siku tutaona hapa kanisani Efatha, si ndio? Kwa wakati huu mimi natamani nizungumze na wewe kijana ambaye unanitazama wakati huu kupitia kipindi chetu cha DOMY. Mimi nataka nikwambie tu kumtukuza Mungu katika maisha ya ujana ni wito muhimu. Huo wito ni kwa ajili yetu sisi vijana, kwa sababu sisi ndio chanzo kikubwa cha maisha yetu na taifa letu hili la leo, kwa sababu unaambiwa taifa hili la leo bila kijana si chochote. Na ndio maana tumepewa hiyo nafasi hata huku ambapo tulipo ni wito tosha na ndio kitu muhimu kwa ajili yetu, kwa sababu sisi tuna mchango mkubwa sana katika kile ambacho tunakifanya. Tunaandaa kesho yetu, tunaandaa leo yetu ya baadaye. Hivyo basi mimi natamani nikupitishe tu katika sehemu chache ambazo zinahusu kumtukuza Mungu. Nadhani mengi wamezungumza, lakini mimi nikupitishe tu haraka haraka ili uweze kupokea kitu cha kitofauti. Kitu cha kwanza, kumtukuza Mungu kunamaanisha kumtambua katika kila sehemu ya maisha. Kijana anapochagua kufanya yaliyo mema, kusema ukweli na kuepuka maovu, anamtukuza Mungu kupitia matendo yake. Maisha ya uadilifu ni ushuhuda mkubwa kwa wengine. Pale ambapo unatenda yaliyo mema, Unasema kweli na unaepuka yale maovu, yani vile vitu vibaya vyovyote ambavyo unaona kabisa hivi vitu vitanifanya mimi nishindwe kumtukuza Mungu wangu, ndipo ambapo utamfanya Mungu atukuzwe, kwa sababu ukishaepuka yale mabaya, ukishaondoka katika vile vitu ambavyo vinakufanya ushindwe kumtukuza Mungu, basi hiyo ni ishara tosha kwamba wewe imetoboza hiyo. Okay. Mimi natamani nikupitishe tena sehemu ya pili, ni kwamba kumtukuza Mungu kupitia vipawa na talanta. Yes. Hapa amezungumza mgeni wetu siku ya leo, amesema kwamba yeye anamtukuza Mungu kupitia sifa. Sasa namna gani ambavyo unatumia vipawa vyako? Ni namna gani unatumia talanta yako? Na ndio maana anasema kwamba vijana wengi wana vipaji katika muziki, michezo na masomo au uongozi. Vipawa hivi vinapaswa kutumika kwa njia inayompendeza Mungu. Una kipawa cha kuimba, una kipawa cha kucheza, unajua michezo mbalimbali, au una kipawa cha kuongoza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi tumia kile kipawa chako kumpendeza Mungu. Usitumie kile kitu kumdhoofisha mwingine, kumfanya mwingine ajione kwamba yeye sio mkamilifu. Kwa sababu tukizungumzia kuimba, vile ambavyo utaimba kwa kuabudu, kusifu, ndivyo ambavyo Mungu anapendezwa. Na hakuna sehemu nzuri ambayo Mungu au Roho Mtakatifu anashuka kama kwenye sifa. Na ndio maana kila siku tunapopewa nafasi ya kusifu, tunaambiwa tusifu katika roho na kweli, kwa sababu pale ambapo tunasifu, yeye anapendezwa na kile kitu ambacho tunafanya. Kitu cha tatu nakwambia kuwa kumtukuza Mungu kunahusisha kuwa na uhusiano wa karibu naye. Hii inajumuisha maombi, kusoma neno la Mungu na kushiriki katika ibada mbalimbali. Pale ambapo unamtukuza Mungu, basi kwa kupitia maombi, ni nini unaomba? Ni neno gani la Mungu ambalo wewe unalijua? Au ukija tu Biblia ukiambiwa tuambie Zaburi ya 23 inasemaje, unaanza kusema Bwana, hapana. Lazima ulijue lile neno, ulitafakari neno lake na ufanye ibada. Jamani, hakuna kitu kizuri kama ibada. Kila siku mimi nasisitiza, unajua vijana tumelegea sana katika swala la ibada. Yaani kijana akishasikia neno ibada, au mwingine ukimwambia uamke saa 9, saa 8 au ujiunge kwenye maombi yale ya online, anaanza jamani, kwa nini saa 8 niache kulala? Sasa hakuna kitu kizuri kama maombi ya usiku. Jamani, Mungu ana sehemu yake pale ambapo unaomba katika roho na kweli. Mimi natamani wakati huu vijana ambao tumekata tamaa au vijana ambao tayari tunajiona kwamba sisi, mimi siwezi, mimi Veisi siwezi kabisa kuamka saa 8 saa 9. Basi ruhusu ile roho yako imkaribie yeye, kwa sababu pasipo yeye sisi si chochote. Pointi yangu ya mwisho ni kwamba vijana tunapaswa kuwa mfano mzuri katika jamii. Matendo yetu yawe nuru kwa wengine katika familia, shuleni na kazini. Kwa kufanya hivyo kunakuwa chombo cha kuonyesha upendo na neema kwa Mungu. Hayo ndio ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo. Vijana tuwe mfano mzuri katika jamii zinazotuzunguka. Tukienda mtaani kwako, tukija sehemu yako unayoishi, tukimuulizia mtu fulani, tukikuulizia labda tuseme labda Benjamin tunamuulizia, basi tusikie zile sifa zako nzuri ambazo uko nazo wewe. Sio tunafika mtaani tunaulizia Benjamin, nasema ni yule ambaye anatembea na kina fulani, wale siniwezi. Hapana, tunatamani tusikie zile sifa nzuri ambazo uko nazo hapa kanisani. Unavyoishi kanisani sawa sawa na vile mtaani unatakiwa uishi. Sio unaishi kwa sababu ya kanisa, hapana. Ukitoka mtaani unaishi maisha yako mengine. Hivyo haitakiwi. Wewe kijana, kuwa kielelezo kizuri katika jamii yako, katika shule, katika kazi unayofanya. Hivyo basi kwa kupitia hayo yote, Mungu ndiyo anatukuzwa. Hayo ndiyo ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo. Mimi nimetamani tuguse katika kumtukuza Mungu katika haya maisha ya ujana ambayo tunaishi. Je, kuna umuhimu wowote? Na kama kuna umuhimu basi huo umuhimu tunautumiaje? Lakini pia mwisho wa siku vijana wenzetu wamekushauri vizuri sana ni namna gani ufanye ili uweze kumtukuza Mungu na Mungu wetu aweze kutukuzwa kwa kupitia wewe. Na mimi nimemalizia kwa kukuambia vitu vinne vya muhimu kabisa vile ambavyo unapaswa Kuvizingatia. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Mimi jina langu naitwa Vace, na nikwambie tu humu ndani mimi sikuwa peke yangu, nilikuwa na wageni wangu ambao waliweza kunitembelea siku hii ya leo, na nina imani kuna kitu cha kitofauti na kuna nafsi ya mtu mmoja imeponyeka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tunavuka viwango kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Na nikwambie tu kama unafuatilia vipindi vyetu, sisi tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii kule Facebook, Instagram, TikTok, lakini pia bila kusahau kule YouTube tunapatikana kwa jina la EfathaTV. Na nikwambie tu kupitia kingamuzi cha Azam tunapatikana pale kwenye Azam Channel kwa jina la EfathaTV. Sisi tunakwambia tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Basi acha tukutane kwa pamoja kwenye Positive Vibe, afu uone kile ambacho nimeweza kukuandalia siku ya leo. Ciao.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Winston Hassan. Katika Positive Vibe ya leo tunaenda kuimba pamoja. Ndani yangu nimebeba jina kubwa la ushindi, jina hilo lina nguvu iponyayo na iokoayo. Oh, jina la Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu, jina la Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ndani yangu nimebeba jina kubwa la ushindi, jina hilo lina nguvu iponyayo na iokoayo. Oh, jina la Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu, jina la Imanueli, Mungu pamoja nasi. Mimi nitashinda zaidi ya kushinda, tena nitamiliki na Yesu. Oh, mimi nitashinda zaidi ya kushinda, tena nitamiliki na Yesu. Mimi nitashinda zaidi ya kushinda, tena nitamiliki na Yesu. Ndani yangu nimebeba jina kubwa la ushindi, jina hilo lina nguvu iponyayo na iokoayo. Jina la Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi. Oh, jina la Imanueli, nuru ya ulimwengu. Mimi nitashinda zaidi ya kushinda, tena nitamiliki na Yesu. Mimi nitashinda zaidi ya kushinda, tena nitamiliki na Yesu. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Na leo katika Positive Vibe nilikuandalia wimbo huo. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Endelea kusikiliza na kufuatilia DOMY. Ubarikiwe.